Ya ripoti ya maridhiano ya BBI kukabidhiwa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, mrengo ambao unamuunga mkono naibu wa Rais William Ruto umekariri kwamba utapinga mchakato huo ikiwa utakuwa ni wa kuwapa vyeo baadhi ya vigogo nchini. Wakenya mitaani pia walilivalia njuga swala hilo.
Baada ya kukosekana kwenye hafla ya kupokea rasimu ya BBI, naibu wa rais William Ruto pamoja na wabunge wanaomwegemea waliendeleza mpango wa kuzima rege ya BBI. Akizungumza katika mazishi aliyekuwa mwakilishi wa wadi wa eneo la Huruma, kaunti ya Uasin Gishu, Peter Chomba, naibu wa rais alisema mjadala wa kitaifa kuhusu mchakato mzima wa BBI lazima utendeke.
This conversation, this constitutional consensus that we are trying to build as a nation, it must be devoid of the reggae bravado that is divisive and that has the potential to create winners and losers, has the potential to create us versus them.
Licha ya kuonekana kulegeza kamba kuhusu msimamo wa BBI, viongozi hao wanaoegemea mrengo wa Jubilee wa Tangatanga walisema hawatalazimishwa kufuata njia wasiokubaliana nayo.
Hii BBI tulisema so long as sio kuongeza viketi, sio kusema tunataka kiti ya prime minister, sijui tunataka deputies. Tunataka tuone kwanza, tusipinge.
Hata hii itakuja na itabeba sisi na deputy wetu, hatutakuwa na shida na hii, msikuwa na wasiwasi, kila kitu yote ni ya Mungu.
Tukiwa tunazungumza haya, tuzungumze tukiwa tunajali uchumi ya nchi ya Kenya.
Haya yanajiri saa chache tu baada ya ripoti ya jopo kazi la BBI kuzinduliwa katika kaunti ya Kisii, eneo ambalo rege ya BBI iling'oa nanga kabla ya kusimamishwa na wimbi la corona. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
And people can now talk about a report.
Na huku mtihani wa majaribio